Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, sisi ni wakali wa update, yani tunakusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, moja kati ya picha kubwa ambayo imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni picha ya mmiliki wa makampuni ya Bakhresa, namzungumzia Said Salim Bakhresa ambaye tunafahamu picha yake imekuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na uadimu ambao umekuwepo kwa upande wake. Yani ni bosi ambaye yupo tofauti na mabosi wengine ambao wanapatikana kitaa cha 255, nazungumzia Tanzania. Amekuwa ni moja kati ya tajiri ambaye ni ngumu sana kumwona kupitia mitandao ya kijamii, na inazungumzwa kwamba ni mtu ambaye yupo mbali kabisa na mitandao ya kijamii, japokuwa ana jina kubwa, lakini pia ni mmiliki wa mali kubwa, lakini sio mtu ambaye anatumia sana ama anaendeshwa na mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni moja kati ya jambo kubwa kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kumfahamu Bakhresa ni nani, kwa sababu walikuwa wakilisikia tu jina la Said Salim Bakhresa, lakini Bakhresa mwenyewe ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfahamu ni nani huyu ama anafanania na kitu gani, japokuwa kuna baadhi ya moment watu wengi walikuwepo wakijaribu kumkompea na watu wengine, lakini kwa yeye kuonekana ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye aendeshwi na mitandao ya kijamii. Sasa fahamu kuhusiana na hii hapa, mfanyabiashara Said Salim Bakhresa amefika kutoa rambirambi katika msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam. Yes bana, imekuwa ni ngumu sana kwa Said Salim Bakhresa kuweza kumuona ama kuonekana maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni ili hapa la kuto kujihusisha kabisa na mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi walikuwa na tafsiri tofauti, Bakhresa ni nani, Bakhresa ni nani, mmiliki huyu wa haya makampuni ambayo yanafanya poa sana kupitia mipaka Tanzania. So ili nilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo watu wengi walitamani kulifahamu ama walitamani kumjua Said Salim Bakhresa mwenyewe ndo yupi, ambapo imekuwa ni ngumu sana kuweza kumjua. Sasa hii imeweza kujiweka bayana baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili, namzungumzia Ali Hassan Mwinyi, ambapo Said Salim Bakhresa ni mmoja kati ya waombolezaji ambao waliweza kujitokeza nyumbani kwa Ali Hassan Mwinyi Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuomboleza kifo cha Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia kwa siku za hivi karibuni, na mazishi yake yanatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 2 Machi mwaka 2024 huko kwao Zanzibari. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na taarifa hii hapa. Kuna comment ya J Don TZ anakuambia kinachoniuma amefariki tarehe 29 mwezi wa pili. Tarehe hii ni adimu kutokea kwa mwaka. Je, kumbukumbu yake ya kifo itakuwaje? Lakini kuna comment ya J Severin anakuambia ukiangalia kwa makini kanzu ya tajiri Bakhresa haifanani na kanzu kama kanzu. Lakini kuna comment ya jamaa jita JR Star anakuambia tuliomuona leo tujuane. Lakini kuna comment ya Smart Mjenga anakuambia kumbe ndo huyu. I say hatari sana. E bana, comment za walimwengu ni nyingi sana ambao wamekuja comment kuhusiana na post hii hapa ambayo imewekwa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, for more details join us kupitia Njaro Media Kalio Update. Minute Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa po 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 po. E bana, we speak loud up any days any time. Yo.